Mchezo wenyewe mnyama Simba baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa amerudi kwenye ligi, umemwonaje leo mnyama?
Kama kawaida, unajua kwenye ligi Fadlu David Guardiola mwembamba ana staili yake ya uchezaji, anacheza kikafukafu ligi ya Afrika kizaidi zaidi, na kwenye ligi yetu anacheza kimpira wa kiligiligi. Leo tumeuona mpira wetu kama kawaida yetu, na kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimeona kabisa, unajua ligi imeshakuwa tight, imeshakuwa ngumu. Kwa hiyo na ukiangalia mazingira ya timu tunazocheza nazo nao vile vile zingine zinataka zije zifikie kwetu, lakini kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumepata matokeo sahihi. Nimefarijika, nimeona ligi imekuwa tafu, na kama hivi slogan yetu ya ubaya ubwela, namshukuru sana Mwenyezi Mungu inazidi kujidhihirisha kakaangu.
Kiwango na Ateba.
Ateba Mbida, Ateba Mbida kama ulivyomuona kiwango chake ndo kama unavyoona kadi siku inavyokwenda, aliyekula amekula. Target tumemleta ale aje kutufungia magoli, na kweli anatufungia magoli, tunaona naendelea kufarijika.
Ulizungumza kuhusiana na utofauti wa Ateba pamoja na Mukwala na ukasema Mukwala anacho mzidi Ateba ni mikimbio yake. Kwenye hili ambalo leo limetokea kwa idadi ya mabao 5 mpaka hivi sasa ligi kuu soka Tanzania bara, tafsiri yake ni nini? Mwalimu anamwamini kuanza naye kwenye kikosi kuliko ni Dese Mukwala.
Anaona kabisa Fadlu David Guardiola mwembamba ashaanza tayari kumwamini ile sasa, na mwalimu anapo ni faraja juu ya faraja kaka.
Wanasema Ateba anafunga bila hata maombi.
Ndio football jinsi ilivyo, na wewe
Kufunga mpaka uombewe.
Ujue huwezi kuishi bila maombi, sababu lazima mtu mtangulize Mungu, lakini sasa kuna wengine wanakuwa wanaombewa zaidi. Wengine wanaombewa zaidi, sababu kama mimi mwenyewe najiombea mwenyewe na Mungu ananisaidia kwa yale ambayo ninayaamini, lakini kuna wengine wanaombewa na watu zaidi, mradi nao wafanikiwe. Sasa hapo ndio tofauti, kuna ile kujiombea mwenyewe na kuombewa na watu zaidi, ndio hicho kilichokuwepo, labda ndio tofauti, ndio hiyo kaka.
Kwa Kelvin Kijili, nini ambacho unaona kinapungua kwa upande wake?
Au upande wake ni mwalimu tu mwenyewe kumwamini, kwa sababu Kijili ni bado mchezaji kwenye timu yetu ya Simba Sports, bado ni mgeni na hana muda mrefu kivile, tofauti na Shomari Kapombe, Shomi Zewei namba 2, Shomari Kapombe yuko naye siku nyingi sana. Kijili sasa ili aje ampapatue pale Shomari Kapombe inabidi afanye kazi ya ziada, ndio hicho ulichokiona. Lakini leo ukimwangalia ana kasi na umri wenyewe vile ni rafiki kwa miaka hii sasa hivi ya soka. Ndio tofauti.
Wapinzani wanasema Simba itakata moto, lakini nyinyi mnaendelea kusonga tu. Kila ikipita mechi moja wanasema Simba acheze vizuri bwana, lakini nyinyi mnaendelea kusonga tu.
Target ni alama tatu, na mara nyingi sidhani kama atatokea mpinzani. Ushasema tayari mpinzani, sidhani kama atatokea mpinzani. Sisi atufagilie Simba Sports.
Hawakubali.
Hiyo itakuwa ngumu, na ndio maana wanashindwa kuelewa wenyewe na waamini macho yao na hichi tunachokifanya sisi. Na kama juzi ulivyosikia maskini ya Mungu, baada ya kujadili shughuli yao wamejadili shughuli yetu sisi na Waarabu.
Si mmeng'oa viti?
Wao sio wana urafiki na Waarabu, walianza na Waarabu wa Chamazi wakawapa starehe, wakaja na Waarabu wa Sudani wakawapa starehe, wakaja Waarabu wa Tabora wakawapa starehe. Sasa unapomuonia Mwarabu kama vile wao lazima waume, kwa sababu wana mapenzi ya dhati na Waarabu kakaangu.
Hadi Tabora na wenyewe ni Waarabu pia.
Analalamika kocha wenu amekuwa na first eleven, amekuwa akifanya mabadiliko kila siku. Baadhi ya mashabiki wa Simba wameona hawapendezewi na mwenendo wa Fadlu wa kuwa hana first eleven.
Ndivyo ilivyo timu yetu, kama narudia tena kusema timu yetu sio kauka mkuvae. Yoyote anayepangwa kazi yake kubwa yeye mwalimu, nachokielewa mimi, akifika pale kwenye mazoezi anampa jezi Kamara, wengine wote kazi yake anarusha jezi, anayedaka basi anakuja kwenye mfumo, ndo maisha yanakuwa yanaendelea. Ukilalamika sisi haituhusu hata kidogo. Target yetu sisi ni alama tatu, na kweli Mwenyezi Mungu anatujalia, ndio hichi kama unachokiona kaka yangu mzuri.
Kuhusiana na taratibu za kuvunja viti.